Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoani hapa Alex Kuanda amesema
TAKUKURU mkoa wa Mara imenusa ufisadi katika nyumba ya ibada ambapo inahusisha kanisa la Mennonite Diocese ya Serengeti. Katika tuhuma hizi, baadhi ya watumishi wa kanisa walitumia nafasi zao kuuza gari la kanisa ambayo ilikuwa Land Cruiser, Toyota Land Cruiser kwa thamani ya shilingi milioni 20 bila baraka ya kanisa. Mgogoro huu umekuwa mkubwa, tumeingilia kati. Gari hilo utaendelea kuwa nalo hadi baada ya kukamilisha uchunguzi wetu.
Katika hatua nyingine, Kuanda amesema katika kipindi cha miezi mitatu ameweza kubaini ufisadi mkubwa unaofanywa kwa wajane na hapa anaeleza.
Vyombo vya serikali kuwasaidia wajane wanaoathirika kupoteza mali zao za mirathi, hasa katika usimamizi wa mirathi. Kwa kipindi hiki cha miezi mitatu, TAKUKURU mkoa wa Mara imefanya uchunguzi wa fedha, mali za mirathi ya wajane. Fedha taslimu ambayo inaonyesha katika uchunguzi huu ni shilingi bilioni 11, magari matano. Tumebaini, japo hatujakamilisha uchunguzi huu, upo ukweli kwamba wapo wasimamizi wa mirathi, tumewaita wasimamizi mirathi umiza, kwa sababu lengo lao ni kujinufaisha na mali ya marehemu.
Aidha, Kuanda amesema wameanzisha huduma ya kuwafuata wananchi katika maeneo wanayoishi kwa lengo la kuwasaidia kutoa taarifa kwa taasisi hiyo, ambapo watakuwa wakiongozana na idara nyingine za serikali kama uhamiaji, mahakama na idara ya ardhi. Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.